Tayari gari.
Mheshimiwa Rais, gwaride rasmi la kuadhimisha miaka 58 ya Mapinduzi matukufu ya Zanzibar lililoandaliwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Jeshi la Polisi, Jeshi la Uhamiaji, KMKM, Mafunzo, JKU, Volunteer na Zima Moto na Uokozi lipo tayari kwa ukaguzi wako Mheshimiwa Rais.
Nao wamesimama timamu. Hii ambayo ndio ina
Katika maadhimisho haya ya ibada na Rais kukagua gwaride atapokea maandamano ya wa tano ya Zanzibar. Baadaye gwaride litapita mbele ya Mheshimiwa Rais kwa mwendo wa haraka, wa pole na haraka kwa heshima, na baadaye gari litasonga mbele
na kutoa
kuongoka. Hayo ndio mambo.
Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kitendo kinachofuata hivi sasa ni maandamano. Maandamano haya yanafanywa na wananchi wanaotoka katika mikoa mitano ya Zanzibar, yaani Unguja na Pemba, pamoja na wilaya zake 11, taasisi za serikali, mashirika ya umma na wanafunzi wa vyuo vikuu. Kwa heshima na taadhima, Mheshimiwa Rais, inaombwa wapokee.
Mapinduzi! Mapinduzi! Miaka 58 oye! Zanzibar oye! Tanzania oye! Uchumi wa bluu kwa maendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa viongozi wetu wote wakuu wa kitaifa mliopo, wageni wetu waalikwa, ndugu wananchi, mabibi na mabwana, kama tulivyoelezwa hivi sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako tunaomba basi uturuhusu kuingiza maandamano ya wananchi wa karibu vikundi 19 wa makundi tofauti tofauti watakaopita mbele yako kwa ajili ya maadhimisho haya ya miaka 58 ya Mapinduzi, wakionekana kuhamasika, kushajika na mambo yaliyopo toka mwaka huo hadi hivi sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa ruhusa yako sasa na kuomba uturuhusu tuyaingize maandamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati maandamano haya ndiyo yanaingia, utaratibu wa maandamano ya maadhimisho ya sherehe za miaka 58 ya Mapinduzi uko kama ifuatavyo. Brass band kutoka Unguja ndio watakaoongoza wakiwa na kichwa cha maandamano. Tunaomba wakati tunatoa maelezo wale watu wa maandamano yaingize maandamano. Wakati tunatoa maelezo, wahusika wa maandamano tafadhalini yaingizeni maandamano. Kichwa cha maandamano kinaongozwa na jemedari wa mapinduzi haya ya tarehe 12 Januari mwaka 1964, naye ni mzee wetu marehemu Mzee Abeid Amani Karume. Mungu amlaze mahali pema, pamoja na viongozi wenzake wote walioshiriki katika mapinduzi haya waliokwisha kutangulia mbele ya haki. Aidha, kutakuwa na picha nyingine za viongozi mbalimbali ambao wameshika uongozi wa urais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi awamu kwa awamu kama itakavyojitokeza na kuonekana picha hizo. Aidha, maandamano haya watakuwepo vijana wa Pioneer ya zamani, yani Young Pioneers, wakati huo wakiwa ndio vijana shupavu waliokuwa wakileta hamasa na kuyaunga mkono mapinduzi hayo, lakini na shughuli nyingine zote za kimaendeleo ambazo zilifanywa na vijana. Tutaona wapi tulikotoka, wapi tulipo na wapi tunapoelekea. Aidha, kutakuwa na vijana wa UVCCM walioshiriki katika matembezi yaliyomalizika hivi karibuni, lakini pia wananchi kutoka mikoa mbalimbali. Brass band ndio hiyo inaongoza, ina kichwa cha maandamano kwa mbali na bendera zetu zile zikiwa zinaonekana. Kulikuwa na bendera ya chama cha Afro Shirazi. Tunapozungumza mapinduzi ya tarehe 12 Januari mwaka 1964, ni chama cha Afro Shirazi wakati huo ndicho kilicholeta mapinduzi hayo na kuwakomboa wananchi wanyonge wa visiwa hivi vya Unguja na Pemba au Zanzibar kwa ujumla, na jemedari wake akiwa ndio mzee wetu hayati Abeid Amani Karume. Maandamano sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, ndiyo yanakaribia kuja. Kichwa cha maandamano ndio hicho, kikiwa na jemedari mzee wetu Abeid Amani Karume, lakini pia kiongozi ambaye hivi sasa ndio upo madarakani Dr. Hussein Ali Mwinyi, wengine mzee wetu Aboud Jumbe, mzee Ali Hassan Mwinyi, mzee Idris Abdul Wakil, Dr. Salmina Amur, Dr. Amani Abeid Karume, Dr. Ali Mohamed Shein, na kwa utaratibu huo. Haya, wanakaribia, tuwapigie makofi ndugu wananchi, makofi, hoi hoi, shangwe, vifijo na nderemo. Wakati kichwa cha maandamano kinapita, tunaomba tupige makofi sote, tujione kama leo ndio tuko miaka 58 iliyopita huko nyuma. Tafadhalini ndugu wananchi, makofi, nderemo, vifijo, wakina baba tungurume, wakina mama vifijo. Asanteni sana. Naam, uongozi ambao upo madarakani hivi sasa na awamu kwa awamu, makofi kwao vijana waliobeba kichwa cha maandamano. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, sasa wanafuata Young Pioneers wa zamani. Kuna mambo yao ambayo wakati huo yalikuwa yanaleta burudani kweli kweli unapoyaona. Kwa hiyo hebu tujiandae katika miondoko na utupaji wa miguu, lakini pia katika utoaji wa heshima. Huko ndiko tunakotoka vijana wa Pioneers ya zamani. Makofi, makofi zaidi. Naam, baada ya kuondoka Young Pioneers walikuja chipukizi. Hawa ndio chipukizi, wale ni Young Pioneers, hawa ni chipukizi. Wanaopita hivi sasa ni vijana wa UVCCM walioshiriki matembezi katika maadhimisho ya miaka 58 ya Mapinduzi. Tuwapigieni makofi vijana wetu wa UVCCM, makofi mengi. Mkoa wa Mjini Magharibi kwa upande wa wananchi sasa na wao wanapita wakiongozwa na ngoma maarufu ya Mbwa Kachoka. Mkoa wa Mjini Magharibi oye! Mkoa wa Mjini oye!
Fuata mkoa wa Kaskazini Pemba. Kaskazini Pemba oye! Mapinduzi! Mapinduzi! Mkoa wa Kaskazini Unguja nao wanapita, wanajiandaa. Kaskazini Unguja oye! Makofi kwa Kaskazini Unguja, makofi mengi. Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi, wanaopita sasa ni waandamanaji kutoka mkoa wa Kusini Pemba. Mkoa wa Kusini Pemba. Kusini Pemba oye! Kusini Pemba oye! Makofi! Mkoa wa Kusini Unguja mpo? Kusini Unguja oye! Sasa wanapita makundi ya vyama vya siasa. ACT Wazalendo oye! ACT Wazalendo oye! Na CCM oye! Hiyo ni sura ya serikali ya umoja wa kitaifa katika awamu hii ya 8, Chama cha Mapinduzi na ACT Wazalendo. Vikundi vya mazoezi, mazoezi oye! Zabesa oye! Makofi kwa wana mazoezi jamani, tafadhalini onyesheni basi kama tuko kwenye mazoezi eh? Hai, hai, ha, ha, hai, hai, eh, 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 hip, hop, hip, hop, hip, hop, hip, hop, hip, hop. Shirika la bandari, wafanyakazi, shirika la bandari oye! Ofisi ya mtakwimu mkuu oye! PBZ oye! Bado tunaendelea kupokea maandamano, Mheshimiwa mgeni rasmi au